Watu wawili wewe anakosa kujua.
Guy, Official Nasra, mbona watu wanasema ni karma inakukula juu ulichapanga nani? Ulichapanga Joyce Ndinda akiwa Saudi Arabia mpaka mimba yake ikatoka ikiwa 7 months, ulitaka kumuua. Hebu clear the hair.
I'm being told that I'm fighting, ni karma inanifight because oh, I nilipiga Dinda.
Fastisha basi, explain to people what happened then. Ai?
Okay guys, I want to explain to you who Dinda was to me.
Who was Dinda to you? Ah.
So, okay. Dinda was my roommate. In short, Dinda was my responsibility. Even her mom trusted me around her.
Dinda ulikuwa umemtafutia kazi ya kuuza Kariva Between ama ni kazi gani?
Yeye nikamtafutia kazi ya nyumba ya kwenda kwa Mwarabu, akae the whole of Ramadan month, alafu tukutane akimaliza mwezi.
Endelea, endelea na story alafu kukaenda aje? Endelea.
But Dinda after kumtafutia kazi na nikampandisha taksi na akaenda, kumbe alibadilishaga direction, akaenda kwa nyumba za umalaya. Ikakuwa during that month nashinda nikimkutakuta kwa nyumba na akabadilikanga sana na akakuwa na attitude. I could even say hi to her, namwambia hey. I used to call her Mwetu wa Miriam because her mom's name is Miriam. I used to call her sasa Mwetu wa Miriam.
Okay, ulikuwa mgonjwa lini na ilianza aje?
Ilipofika date 29 nikakuwa mgonjwa. Nilicollapse by the way nikiwa kazini and nilikuwa na cough damu. So after coughing blood nikashtuka. I went to the hospital. The second day sikuendaga kazi. The second day sikuendanga job. Na the whole night sikulalaga because of pain. So hiyo siku yenye sikuendanga job nikaendanga hosi.
Okay, sasa after kwenda hosi uliambiwa shida ni nini?
Nikaambiwa damu yangu imeonekana iko na shida. Oh, I have a serious problem. I'm supposed to be done kitu inaitwa biopsy. That was the first time mimi kujua biopsy ni nini. Juu sikuwahi jua. So nikaenda home nikiwa na stress. Na Ndinda alinotice niko na stress. She swallowed her ego, akaniongelesha, akaniuliza ni nini. Nikamwambia mimi niko na stress juu ya venye nimeambiwa niko na sign za cancer. Na nimeambiwa nitolewe, nifanyiwe biopsy. Akaniambia pole, usijali, kila kitu itakuwa poa.
Okay, Iano ndio alikuwa amekupea nyumba. So wakati ambao Iano walikuja wakakwambia kuna bad news, msichana wako sijui amefanya nini. Hebu tuelezee hiyo side. Hiyo side of story ndio tunataka kusikia.
Wakaniambia kumbe msichana wako hakuendaga kazi kwa Mwarabu, aliendaga kwa nyumba ya kujiuza, na as we talk ako kwa kesi na amepigwa sana, ameiba 800,000 ya wenyewe, na baba yake na mama yake washapigiwa simu na wakasema wameshaenda kwa Safaricom na zinarudishwa after 48 hours. I felt like no, I am dreaming because Ndinda looked so innocent. I called the mother because nilikuanga na namba, nikamuuliza mama Ndinda, I called her via imo, nikamuuliza do you know what is happening to your daughter? Akaniambia anajua, hata ashapigiwa simu na hata baba ya Ndinda ashaenda kushughulikia hizo pesa, zitarudishwa after 48 hours. So mama ya Dinda akani request, akaniambia I should rush to where Dinda is, niambie hao wasichana waache kumpiga juu wamempiga sana, niwaambie wasimpige tena, pesa inarudishwa. Nikaambia mama ya Dinda, as we talk, mimi I'm so sick, I'm coughing blood, I'm so weak na niko fucked up, niko na stress. Mama
Mwana wevye, hii maneno ya Joyce Ndinda na Official Nasra unaona aje?
Nasra, fanya hivi,
Yes, yes.
weka hizo pesa kwa
Huyu msichana hata atumiwe 1 milioni kwa akaunti haitamsaidia, anavuna chenye alifanya. Asijifanye aoni comment section, simsaidie mwenzenu, mwambie tu aombe msamaha, anyenyekee kwa ile alifanya. Anavuna kile alipanda.
Senje, sorry. Stella, na wewe unasema aje kuhusu Official Nasra?
Sikia my dear, tutaanzia hapa hapa. Unaona huyu msichana mwenye ameshikwa hapa? Huyu mwenye ameshika huyo msichana ni huyu ako na kansa. Huyu ako na kansa ya damu.
Okay, msichana mwenye anakaa hapo anaitwa Ndinda. Alikuwa kwa contract akakemboishwa sasa na mwenye ako na kansa na akamwambia, akamtafutia kazi mahali pengine sasa, kwa sababu ukiwa kemboi unanga ID. Sasa huyu mwenye alimkomboisha Ndalala mwenye ako na kansa ni yeye alikuwa supposed amtumie pesa nyumbani. So hakuwa anatuma pesa. Siku ile Ndinda alikuja off. Off. Mahali sasa kwa Ndalala yake akapata atumi pesa, akachukua simu ya Ndalala akatransfer pesa yote yenye ilikuwa kwa M-Pesa kwa baba yake. After transfer pesa kwa baba yake, sasa wakanjua akiwa wawili, walikanyanga huyo Ndinda, wakamuoa nywele, wakamkanyanga kwa tumbo, walimrusha, wakamgonga. Ndinda na yeye ni nani? Mkamba ni nani? Ni Mkamba. Sasa saa hii ndio anafanya kazi. Hebu wakae chini waongee, si mgonjwa.
Mambo inaendelea kulipuka. Senje muda kuwa wa Gulf. We unasema vipi? Vipi wewe unasema aje?
Msichana agonjeki kansa. Wacha niwaambie, mimi naongeanga kitu yenye iko. Huyu msichana alitoa mimba ya 7 months. Mwenye alimtoa mimba alimtoa vibaya, akaanza kutoka maji huku chini na akaanza kunuka, ika affect mwili mzima. Yes, ni mgonjwa. Ya, ni mgonjwa, anatakana aoshe tumbo hiyo mwili yake, aoshe hiyo damu yake ni chafu. Number 3, alichukua tomato paste, tomato sauce, akamwaga kwa mapua, akamwaga kwa masikio na akamwaga kwa macho na akamwaga kwa mdomo, kukuja kusema kwamba damu inatoka kwa mapua, kwa macho na kwa mdomo. Hata si shida yangu. To make matter to be the worst, alipiga yule msichana anajiitanga Ndinda mpaka mtoto akatoa mimba. Wakati walikuwa wamemsingizia hata ameiba sijui 300,000 kwa M-Pesa.
Hi ladies and gentlemen. So guys, huyu dem mnaona hii side anaitwa Official Nasra na huyu mwingine mwenye mnaona hii side anaitwa Joyce Ndinda. Joyce Ndinda ikiwa 2023 mwezi wa 8 if I'm not wrong, alitaka kwenda nyumbani kwa sababu acheni niwaelezee polepole ndio muelewe. Official Nasra saa hii anasema ako na kansa na anaomba asaidiwe, lakini ako Kenya, alikuwa Saudi Arabia, ako Kenya. Sasa hii kesi ni ya Joyce Ndinda versus Official Nasra, okay? Guys, the reason as to why I created my YouTube channel. Ndio maana unaonanga wengine wakinitusi tu na wablock because this is my platform, this is my brand. You have no right to come and start insulting me, right? So, huyu Official Nasra alikuwa Kemboi Saudi Arabia na at the same time alikuwa lesbian. Sijui alikuwa dalala ama ni Kemboi. So ika happen Joyce Ndinda alikuwa anateswa na Mwarabu, alikuwa kwa contract. So Joyce Ndinda akapatana na huyu Official Nasra akamkemboisha. After Joyce Ndinda kutoka nje alienda akafanya kazi, akafanya kazi akipea Official Nasra pesa amwekee. Na dalala mwingine hapo sikumbuki jina. Sasa ile siku yenye ilifika ya Joyce Ndinda kutaka kwenda nyumbani, guys, amini usiamini, aliitisha pesa zake wakakataa nazo. Sasa wakaanza kusema yeye ni mwizi. So kuna kazini yake ya Joyce Ndinda mwenye alikuwa kwa hiyo kikundi akaambia Joyce Ndinda vile ataenda afanye ndio apate pesa yake. Aliswipe simu yenye ilikuwa na pesa zake akazitumia babake. Sijui zilikuwa ngapi, walikuwa wanadanganya ni 800, of which simu pesa yenye iko low inapaswa kubeba ni 300K. Lakini wao walikuwa wanadanganya ni 800K. So after kurealize Joyce Ndinda ameswap simu na ametumia babake pesa. My friend, wacha nikwambie, mkienda Telegram mtaona nimeweka raw video hapo because social media does not forget. Official Nasra alifika hapo akatoa hampaya hivi. My friend, Official Nasra alipea Joyce Ndinda kichapo cha nyoka, kichapo cha umbwa, kichapo cha paka mwenye amekula mayai. My friend, Joyce Ndinda alichapwa mateke na mangumi, eh?
Hizi mikono unaona hapa ni za nani? Ni za Official Nasra. Huyo mtoto aliekelewa mateke, alikuwa na mimba ya 7 months. Ilitoka. My friend, they went ahead na Official Nasra wakarekodi video, wakatumia mama ya Joyce Ndinda wakimwambia ya kwamba wewe tutakuua saa hii, ambia mamako tutakumaliza saa hii. Wacha ule mama aingiwe na wasiwasi. Mama ya Joyce Ndinda alilia, babake alilia, walilia, au watu walilia. Guys, I want to take this opportunity to thank or else to congratulate all Gulf online media, including all Gulf TikTok influencers wenye walitrendisha hiyo story ya Joyce Ndinda. My friend, kama sio nyinyi, huyu msichana wa wenyewe angeuliwa nao makemboi. Munajua madalala makemboi wa Saudi Arabia hawananga huruma. Nifanya fujo uone. Wanasikianga ni kama wao ndio mapolisi wa hiyo country. Hawa watu munaonanga hata wanakatanga, eh? Wanakatanga mwanaume wanamkatanisha. Mkienda kwa Telegram yangu mtajionea mambo. Muliona vile walifanyia ule Msudani, eh? Muliona vile walimfanyia. So guys, as we speak right now, Official Nasra akona cancer, guys, and I want to clarify this, eh? I've seen some people wakisema ni tomato alikuwa amejipaka at that time. But guys, mimi nilijua Official Nasra hata nikiwa Saudi Arabia na yeye akiwa Saudi Arabia. Official Nasra, kumbuka, amezalia Saudi Arabia. Sijui alizaa na Mwarabu ama ni Mubangala ama ni Muhindi ama ni Mufilipino. Na nyinyi wanawake mufunge miguu wakati ambao munaenda Saudi Arabia. Shame on you. Umeenda kazi ama ni miguu umeenda kupanua panua. Kwanza huyu Official Nasra, guys, alikuwa na tabia mbaya sana. Alikuwa lele, hata sijui alipata hiyo mimba aje. Endeni mtaona alikuwa lele. Watu wanaenda Saudi Arabia, wengine wanajisahau, wanakuwa malesbian, wengine wanaenda wanapanua miguu, wanarudi na nini, wanarudi na watoto Kenya. Although watoto ni baraka, but it is a shame kwa sababu wengine hata wengi wenu mumeolewa, munaacha mabwana Kenya, munaacha hata majirani Kenya. Majirani watasema ulienda kufanya umalaya Saudi Arabia. You need to style up, manzi. Wengine hata mnaenda Saudi Arabia, munaanza kuavya mimba, munatoa mimba, munakufia huko, munapea familia mizigo ya kulea watoto wenu, na mlikuwa mmeenda kuangalia kutafutia watoto wenu, munaenda Saudi Arabia munajisahau, alafu mnaanza kusema Saudi Arabia ni kubaya. Ni watu wangapi wenye wako Saudi Arabia? Ni watu wangapi wanamaliza contract alafu wanarudi tena Saudi Arabia? A lot of Kenyans. Lakini unapata utu tudogo ndio tunaharibia wengine, kama Official Nasra. Official Nasra, God, please teach me on how to shut up my mouth. Anyway, guys, Official Nasra, as we speak right now, akiwa Saudi Arabia, hata mkiuliza Susan Elian, Susan Elian alikuja akaniambia, Ivano, unajua Official Nasra ni mgonjwa na ako na kansa na iko, sijui aliniambia iko stage 3 ama iko, nikamuuliza kama iko stage 3 mbona asiende nyumbani? Juu Susan alikuwa anataka tumchangie. Mi nikamwambia kwa group yangu ya WhatsApp tunachangianga mayatima, na nikienda niambie committee they will even never listen to me because ni kitu waliandika na wakapitisha. Mi nilimwambia hivyo, ulizeni Susan Elian. Nikamwambia achangiwe na madalala wenzake. Kwanza kwenda kumjua sasa, nikaona kumbe ni mwenye alikuwa anataka kuua Joyce Ndinda. Ulizeni Susan, nilimwambia hapana, sichangii mtu, sichangishi mimi, sichangishi, alikuwa anataka kuua mtoto wa watu. Anyway, it was just a by the way. Huyo mtoto Official Nasra, sijui alinyang'anywa mtoto wake akiwa Saudi Arabia ama she was allowed to come with the baby. Sijui kama alikujanga na huyo mtoto. So nilikuwa nataka kuwaomba hivi, sio tomato, hata kama ni tomato alikuwa amejipaka, mimi sijui.
Na mimi siwezi sema ati mambo mabaya kwa sababu alifanya mabaya. Mi nasemanga kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Na some things we learn from others' mistake. So right now Official Nasra anatuhitaji. Mimi I personally nilijua ako na kansa. Ulizeni, endeni muulize Susan Elian wenye wako na namba yake. Nilijua ako na kansa akiwa Saudi Arabia na mimi nikiwa Saudi Arabia. Na hata kuna huyu msichana mwingine simkumbuki. Kesi yake ilikuwa na Gianna Fortune. Ndio Gianna Fortune akakuja akaniambia vile kuko. Ndio sasa mimi nikaingia kwa group nikawaelezea na waliitikia wakachanga. But unfortunately that lady died. Alikuwa na stage 4 ya stomach cancer. Sijui ilikuwa stomach cancer ama ilikuwa nini. Tukachanga ndio waende akanunue hizo macastonomy bags, madawa, clinic ya chemotherapy, hizo mavitu, but unfortunately she died. Sasa huyu ni mwingine mwenye ametoka Saudi Arabia na cancer. Sijajua vizuri iko stage what. But guys, please, yes, alikosa sana kumtandika Joyce Ndinda na akamnyang'anya pesa zake, lakini guys, tumsaidie kama unaweza, na please ninawaomba kama huwezi kumsaidia, wacha kumwombea mabaya, wacha kumtaja mabaya, alisikia. Saa zingine tukue tunajiweka kwa hiyo kiatu, what if? What if ni mimi mgonjwa hivyo alafu watu wakiniharibia jina itakuwa aje? Don't say ni tomato, don't say ati ni mkora, ni me I personally guys, sijawahi kuja hapa kuwa beg, but leo ninawabeg, endeni kwa TikTok account yake Official Nasra, muangalie video zake za kutoka kitambo mpaka saa hii. The lady hata akiongea tu unaona tu huyu ni mgonjwa, huyu ni kwenda tu anaenda. Yaani ni mgonjwa. Sio, she is not pretending guys. Ati she is not even scamming you. Huyo mtoto ni mgonjwa guys. Na those wenye wanamharibia jina, please, enough is enough. Yes, alifanya vibaya na ameitikia makosa, na please tusimame na yeye kama Team Strong wetu. Team Strong wetu najua tuko wengi. Sisi ndio Karangu wa Muraya wetu, sisi ndio Baba T wetu. Tusiache rafiki yetu aende tukimwangalia, tukimwongelelea mabaya, tukisema nini. Alikuwa hatuna hiyo nini, hiyo kansa kutoka akiwa Saudi Arabia. Hata akipigana alikuwa tuna hiyo nini kansa. So please guys, I beg you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, let us go. Paybill ameweka hapo. Hata kama uko na 10 bob, paybill yake ameweka kwa hiyo TikTok account yake. Hata kama uko na 10 bob, 5 bob, enda tu rushe hapo na utabarikiwa. Kumbuka mkono ambao unapeana umebarikiwa kuliko wenye huo unachukua, okay? Na no one has ever become poor by helping others, please. We are given two hands. One is for helping ourselves and other is for helping others, please. Let us try to come, all of us tukuje pamoja tumsaidie. Nimewaambia yes, alifanya vibaya na ameitikia makosa, lakini tumsaidie. I personally, I don't know her. Nimemjulia kwa akiwa Saudi Arabia. Alikuwa hata kuna siku ashaichangishiwa mara mingi akiwa Saudi Arabia na Makemboi. Alikuwa hata anaenda hospitali. Ako na blood cancer. Hiyo inaitwa leukemia. I don't know whether hiyo cancer huwa inapona. Leukemia ni blood cancer. Yani cancer, yani damu iko na cancer. Na kama hata huna kitu ya kumpea, hata kama ni 10 bob, unaweza enda kumvisit, unampelekea ma fruits. Aya, kama maybe you can't afford to go and visit Official Nasra, unaweza tu mpigia simu umpe some inspirational quotes, at least I feel she's not alone, okay? Do sometimes depression and whatever, you know what I'm trying to say. So guys, ni hivyo tu. Kwa wenye hawata manage, you can even still remember her in your prayers. Ukiomba, just remember Official Nasra in your prayers.
Tamka tu jambo moja kuhusu hiyo leukemia cancer yake. And guys, please, we urge you to subscribe in case you have not. This is a very emotional condition, guys. Let's hold our hands together. Let's go there. Let's support her. Niliona Baba T juzi alifanya kazi ilikuwa mzuri sana. He went there, ichangada, akaunganisha watu, akachanga almost 200K, although some people they were reversing. Oh, look at us. Anyway, it is what it is, guys. Please subscribe to my channel. Bye bye for now.